Neno fua na neno vua, moja iko na F na hiyo ingine iko na V. Ukisema fua ni kule kutakasa nguo, unaweka nguo ndani ya karaya, chukua sabuni unaisugua sugua, ni kufua, unafua. Alafu kuvua inaweza kuwa ni kama kule kutoa. Mtazamaji wa makala ya Ushauri wa Mjomba, na kukaribisha ni siku nyingine leo ambapo tunataka tuangalie lugha yetu ya Kiswahili, na katika siku ya leo nataka tuangalie majozi ya maneno. Jozi maana yake ni pair. Kwa hiyo ninaposema majozi ya maneno ninasema pair of words. Kwa hiyo katika maneno ambayo nataka kukusimulia leo, maneno haya huwa yanatamkika, yaani ukitamka utasikia ni kama yako sawa, lakini katika kuandika huwa ni tofauti. Na ukishaondoa herufi moja tu unabadilisha maana nzima ya neno. Kwa hiyo lazima uwe mwangalifu sana, uwe makini wakati unatamka neno, maana unaweza kulitamka hivi na limaanishe maana nyingine. Sasa katika majozi haya tunaanza na jozi la kwanza, na ni neno kula na neno kura. Nasikia yanatamkika kama ni neno moja. Sema kula, sema kura. Sasa katika neno kula ni kule kuweka chakula mdomoni na kutafuna na hatimaye kukimeza, unakula chakula. Lakini ukishabadilisha ile la kula uweke kura, sasa inaleta maana ya kwamba ni kule kuchagua. Kama kila miaka 5 tunaenda kupiga kura. Huwezi kusema tunaenda kupiga kula, hapana, tunapiga kura. Katika neno la pili ni neno chakula. Kuna neno chakula na neno chakura. Sema tena, chakula, chakura. Chakula ni kile ambacho tunakula. Kula ndizi, kula matoke, na kula ugali, na kula hivyo vyote ni vyakula, chakula. Lakini ukishabadilisha tu uweke badala ya ile L uweke R iwe chakura, sasa inakuwa sasa ni jambo lingine kabisa. Kwa sababu ukisema chakura, hebu tuanze na neno chakula. Chakula ni hicho tunachokula. Alafu chakura ni kama vile kuku akiingia mchangani akitafuta vidudu kule, vile anakwangura kwangura, hiyo ndio inaitwa kuchakura. Kuku anachakura akitafuta chakula. Hebu sema chakula tena, alafu sema chakura. Alafu neno lingine ni neno fua. Neno fua na neno vua, moja iko na F na hiyo ingine iko na V. Ukisema fua ni kule kutakasa nguo, unaweka nguo ndani ya karaya, chukua sabuni unaisugua sugua, ni kufua, unafua. Alafu kuvua inaweza kuwa ni kama kule kutoa nguo, ninavua nguo, ninatoa nguo kutoka mwilini, ni kuvua, unavua nguo. Na pia neno hilo hilo vua lina maana ya kutoa samaki kutoka majini. Wakati wavuvi wanaenda kutoa samaki kutoka ndani ya maji, huwa ni kuvua, wanavua samaki hii. Alafu kuna neno ambalo hili litakuwa jozi, hili litakuwa na maneno matatu. Neno kaza, alafu kasa, alafu kasha. Kwa hiyo ni maneno matatu yanatamkika kama yako sawa, lakini katika herufi wakati unaandika ni tofauti kabisa. Kwanza tukianza na neno kaza, ni kama vile Katika Kizungu tunaita tighten, yani ikiwa ni kamba hivi imeregea, unaivuta, mwingine anaivuta upande ule, ni kukaza, unakaza. Alafu ukisema neno kasa ni aina ya samaki, anakaa kama kobe hivi, anakaa kama tortoise, anakaa ndani ya maji, anaitwa kasa. Ha, anakaa kama tortoise, huyo mnyama anakaa ndani ya maji, anaitwa kasa. Alafu kasha, kasha maana yake ni sanduku kubwa, kwa Kiswahili linaitwa kasha. Sasa nakutaka useme kaza, sema tena, sema kasa, alafu sema kasha. Basi utaona tofauti yake ni maandishi tu, lakini maneno hayo ni kama yanakaribiana sana. Alafu kuna jozi lingine la maneno, neno saa liko na s pale mwanzo. Sema tena saa. Neno lingine katika jozi hilo ni za. Sasa unaposema saa ni aina ya dude ambalo tunavalia mikononi kutuonyesha wakati eh? Hii ni saa, hii ninayokuonyesha hapa ni saa, lakini ukishaondoa herufi s uweke z, yani za, ni kule mzazi wa kike wa mwanadamu wa mnyama kule kumchomoa mtoto tumboni inakuwa ni kuzaa, yani ni katika Kizungu giving birth ni kuzaa. Alafu kuna neno kazi. Kazi pale iko wakati unasema kazi, hapo pana zedi, alafu kasi iko esi. Tofauti yake ni unaposema kazi ni lolote lile unafanya, unajishughulisha, unajituma, kama kwenda kulima, hiyo ni kazi. Kama kwenda afisini, wewe ni umeandikwa, umeajiriwa, basi ajira ndio tunaita kazi. Lakini ukisema kasi ni mbio. Magari ya Safari Rally yanaenda kasi, S pale mwisho. Kwa hiyo kuna kazi na kasi. Sema tena mtazamaji, kazi, kasi. Alafu neno jozi lingine la maneno ni neno doa na ndoa. Sasa unaposema doa inaanza na D pale, DOA, doa. Alafu katika jozi hilo hilo neno ndoa. Sasa doa maana yake ni kuwa na dosari. Tuseme umevalia nguo ya maana, nguo nyeupe hivi, alafu ukajimwagilia ile tomato sauce. Sasa unaweka doa we? Au mnyama kama chui hivi, leopard, ukimtizama ngozi yake huwa iko na madoa. Doa ni zile spots kwa Kiingereza. Ne? Unakuta mnyama kama chita, mnyama kama leopard, hao huwa ngozi zao zinapendeza sana, huwa zina madoa doa. Haya, alafu ndoa ni ile hali ya wazazi au mke na mume kushikanishwa kanisani na kuwa mke na mume, hii wanafunga ndoa. Sema doa tena, sema ndoa. Basi kuna doa, kuna ndoa. Katika jozi la mwisho ni neno kisa na neno kisha. Sasa unapokusema kisa, ina maana ni kama tendo hivi. Kisa na maana ya mimi kukuelezea, yaani kisa ni maana ya mimi kukuelezea, kisa cha mimi kukuelezea. Na pia inaweza kuwa ni kama aina ya hadithi hivi, ni aina ya maelezo na kuelezea kisa kilichotendeka na kuelezea lile lililotendeka. Basi kisa, alafu katika jozi hilo Neno la pili ni kisha. Sema kiza, kisha sema kiza. Neno kisa, alafu neno la pili ni kisha. Tumesema kisa ni kama hadithi au neno linaloonyesha kwamba ni kitu kinachofuata. Kisa cha mimi kukueleza, yani maana ya mimi kukueleza, au kisa ni jambo lililotendeka. Kisa kimetendeka pale nje, tulienda tukashuhudia kisa huko nje, ni kama jambo lililotendeka. Alafu kisha maana yake ni kusema baadaye, ninaondoka hapa kisha nitarudi. Hiyo ni kuonyesha naondoka, alafu baadaye nitarudi. Sema mtazamaji wangu, sema neno kisa, kisha useme kisha, yaani baadaye, sema kisha. Neno kisa na neno kisha tofauti yake ni maandishi. Basi kwa leo majozi ya maneno ambayo tumeangalia nikiyapitia haraka haraka ni neno kula na neno kura, neno chakula na neno chakura, neno fua na neno vua, neno futa na neno vuta, neno kaza. Tukasema hili lina maneno matatu ambayo yanafanana, lakini katika maandishi yanaandikwa tofauti kabisa. Kuna kaza, kuna kasa na kuna kasha. Alafu tuna neno saa na neno za. Haya ni maneno mawili tofauti kabisa, yanakaa ni kama yanafanana, lakini katika maandishi huwa ni tofauti kabisa. Basi jozi lingine ni neno kazi na neno kasi. Kazi na neno kasi. Alafu kuna neno doa na neno ndoa. Sema tena, doa, ndoa. Alafu tena kuna neno kisa na neno kisha. Kile nitakutaka mtazamaji wangu, nataka sasa tufanye mazoezi. Nataka maneno hayo, majozi yote hayo yote 10, nataka mimi na wewe tufanye mazoezi. Jozi la kwanza na kuhitaji ufanye mazoezi haya. Sema kula, kura. Sema chakula, chakura. Sema vua, sema fua. Sema futa, sema vuta. Sema kaza, sema kasa, na kisha sema kasha. Sa, za. Natumaini msikilizaji wangu na mtazamaji unaendelea kufanya mazoezi, na hata tutakapokamilisha kipindi hiki utaendelea kufanya mazoezi hayo, ili tukishakutana hapa wiki ijayo katika kipindi kijacho nitakutaka uyataje maneno hayo tena. Basi ni asante sana kwa kunipa muda wako kunisikiza. Ninakushukuru sana kwa nafasi hiyo. Nataka kukusihi jambo moja tu. Nataka kukuuliza, unapotizama video zetu kama video hii, ningekusihi sana ili kuweza kutuweka mbele katika matangazo haya, uweze kuipenda hii video, yani like, alafu uweze kuisambaza, share, na pia upate kujisajili. Kujisajili ni kusubscribe, ili panapokuja video zingine zetu zitakufikia kwa urahisi. Basi katika kipindi chetu hiki inaonekana ni kama tumefikia mwisho, na ningependa kutaja neno moja tu. Wanaotuchukulia picha hizi umesikia nikiwataja katika vipindi vingine, wanaitwa King Size Media. Wakati tunamaliza kipindi hiki utasoma namba zao pale chini za simu, na ukiwa na kazi ya mazishi, ikiwa unataka video ya harusi au chochote kile unataka kuchukuliwa picha, utawapigia simu kupitia namba ambazo watakuwekea hapo chini. Basi sina la ziada kutoka hapa studio zetu ya Adam Siki. Ni jina langu, naitwa Mjomba. Asante sana.